Oho. Oho. Amesharudi huyo mtu.
So,
Ila wewe nenda kwanza, si tutaongea.
hapana. Sitaweza kuondoka mpaka nijue mwafaka yake umefikiaje.
Amizo, kwa nini mbishi? Wewe nenda, nakwambia tutaliongea hili swala. Kasharudi, umesikia ananiita.
So, siwezi nikaondoka.
Amizo, jaribu kunielewa basi. Sio kama sikupendi. Mimi nakupenda.
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wanidhulumu nafsi yangu, wanitoa uhai wangu. Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Oh, la, oh, la, la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu.
Mwenyezi Mungu. Hivi kwa nini wengine tunapewa mifano ya wanaume, wengine wanapewa wanaume kamili? Kwa nini jamani hivi? Hivi kwa nini mimi tumefikia kipindi hichi kwamba kwa kilabuni kwa sababu eti nipata mimi 300,000? Eh? Hebu basi kuwa serious. Kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi? Eh? Yaani unaniweka katika wakati mgumu. Sasa nifanye kitu gani?
Sasa uelewi nini? Mimi sitakuelekeza, eh? Au unataka nikwambiaje?
Wewe unapenda sana kuangalia watu.
Wananifurahisha.
Lakini kwa kweli wanajitahidi.
Yaani anaweza. Sio tu kujitahidi, yaani anaweza kwa kweli. Yaani huwa ananifurahisha, yaani mpaka nakuwa na amani, nakuwa na furaha.
Kisa ujue kuna wakati mtu una mawazo, utakuangalia uta mawazo yako yote yanaisha.
Yaani ninapokuwa na mawazo na mwanangu pia anakuwa na mawazo. Lakini nikiwa na furaha pia na mwanangu anafurahi. Sio kama unavyomsikia, sio? Anafurahi mwenyewe.
Ni kweli kwa sababu siku zote mama anapokuwa na furaha, hata mtoto pia lazima ana furaha. Tumboni lazima.
Hata baba pia lazima awe na furaha.
Ni kweli.
Ah, na watu wengine wananikera tu. Alafu kwa lako linanuka bwana. Mara mwisho kuoga lini? Sasa sikia.
Nitakutia mbanzi huo wewe. Akili ikukae sawa. Mimi nikiongea masuala ya ukweli hapa naomba utani wako kwa pembeni. Sawa?
Sikia kwanza, simu yako napiga.
Ndio.
Hebu nipe. Na mtu niongee naye hapa kuhusu masuala ya hela hayo. Changanya mimi sasa. Subiri hapo hapo. Nitolee macho.
Subiri kwanza, unaenda kuongea na yule kimada yako mchana au?
Vitu vingine havikuhusu. Wewe tulia kwanza, ni seti miamala ya hela. Mambo mengine wanaongea wanaume watupu. Sio wewe unakuja sura kaa uso.
Naona leo umeenda saluni kwako.
Nipunguza uvivu. Maana
Pia kwambiaga nenda. Oh, lakini wewe mwenyewe umeenda.
mimi nampendaga sometimes ndio na wewe. Wewe naye unanikwepa kwepa.
Ah. Oh. Vipi? Eh?
Mtoto.
Mtoto kafanyaje?
Mtoto analia.
Hebu sikiza, acha masiara. Siku zote mtoto kwenye tumbo la mwanamke huwa halii, bali anacheza.
Haki ya Mungu mume wangu, mtoto analia. Analia mtoto. Sikiliza.
Nimebonyeza reli tena. Sifuri ngapi zile? Pokea basi na wewe. Basi sikia na gubu huyo mwanamke. Hasira hasira kisilani kisilani. Halo. Sasa sikia bwana, usitake mambo mengi bwana, wewe nipo nyumbani hapa. Sasa mwenzio nina shida ya 300,000. We maswali ya nini? Maswali ya nini sasa? Mimi ndo nitajua mimi ya kufanyia nini. Mimi shida yangu 300,000 tu. Kidogo mbwa. Nipige mwenyewe tena. Hapo ndo napokupendea. Hapo hapo ndo napokupendea wewe bwana. Mashallah. Mtoto. Sawa. Hata saa hizi mimi ukiniambia hata saa hizi mimi nakuja. Kesho eh. Imeisha hiyo. Kata. Mbwa. Ai, nimegusa kidogo. Hapa sasa ishapatikana. Kesho mtoto tunaenda kumfata.
Aha.
Sio hela ishapatikana, mambo yote safi. Tuondoke tukalale mke wangu saizi usiku.
Subiri kwanza, hela hiyo umepataga wapi?
Wewe usiforce force vitu ambavyo havikuhusu bwana wewe.
Mume wangu, 300,000 nzima hiyo kwa muda huu umepata wapi? Maana kipato chako wewe ni 100, 200, 300, eh?
Gubu hilo.
Yaani imezidi sana, umeenda kubeba mizigo huko, yaani siku tatu unapata 5,000. Haya 300,000 unapata wapi? Au unataka kumtoa mwanangu kafara?
Kafara ya nini?
Wewe nakwambia kama umeshirikiana na wenzako nitakuumiza kitu, yaani nitakuumiza vibaya. Sawa?
Nisikilize Mama Abduli bwana, tuondoke tukalale. Mambo mengine ya nini? Tagea faida ya majirani tu. Twende tukalale mke wangu bwana. Au kwa vile umeona leo nimekula kula karanga unaanza kubishabisha.
Mtoto analia. Haki ya Mungu, mtoto analia. Naima, njoo. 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 Naima, njoo.
Vipi? Eh?
Mume wangu,
Nini?
nimechoka. Mume wangu, nikwambie kitu. Nakuomba.
Hebu nieleze ni kitu gani?
Nakuomba mume wangu, tuhame kwenye hii nyumba.
Tunaomba kwa sababu gani?
Nyumba ina vituko hii mume wangu. Unajua kwa nini nimeinuka hapa? Nimesikia sauti ya Waine inaniita ndani.
Hebu subiri.
Uwe na huyu huyu mume wangu.
Hebu subiri bwana, uache
Mume wangu, sikiliza nikwambie. Nikwambie kitu mume wangu, nakuomba tuhame hii nyumba.
Kwa hiyo ile hela uliitupa au uliifanyaje kwanza? Mpaka sasa hivi uniambie mambo ya kisasa.
Mimi njaa na mama, swala ya pesa style yashaishia.
Yameisha. Yameisha, umenizoa hapa, umenipeleka kule, naenda kupigwa, narudi hapa yameisha.
Hi? Kwani mimi ndio nimekwambia ukapigwe?
Kumbe.
Wewe mwenyewe nimekuja hapa nimekuelezea bwana Mangi kaleta ubabe. Mwana ilikuwa ukaushe. Tutulie hapa hapa kwa sababu Mangi kashafanya kuyafanya, serikali itafanya mambo yake. Oh, twende tukamuoneshe mimi nitashika kichwa, mimi utamshika miguu utamkaba, kwa sawa. Kufika pale mwenzangu kajitangaza wewe mtoto wa Mwakinyo, ndugu yake Mwakinyo. Labda unaulisi naye.
Sasa hivi unasema hivyo.
Kula va kichwa niko na mke wangu tazalilika.
Kwa hiyo ulishindwa kunishika. Ulishindwa hata kunigombelezea ulipokuwa na roho ngumu.
Shida Mangi pale iko sahihi. Kwanza dukani kwake. La pili mimi pesa sijampa.
Eh?
Mimi pesa nilikuwa sijampa.
Iko wapi hiyo pesa? Alafu sasa hizi unaniambia mimi nitafute sijui nini sijui nini. Hiyo hela iko wapi? Ndio ushaenda kuhangaika tena huko kwenda kuonga tena.
Hata sijaonga.
Kumbe
Haya yote mafindo findo.
mafindofindo kafanya.
Mimi wakati nimetoka hapa nimekuta na kicheko. Akawa anacheka cheka kama kawaida. Kama kawaida. Nikasema heli taila hilo. Nikamwambia naye ndugu yangu vipi safi? Mbona hivi unacheka kuna nini kwa magenge 20? Mimi bwana ndugu yangu nimepewa nimepata liji mama limenipa miele likanisabia tano tano hizo mbili.
Haki ya Mungu mume wangu.
Sasa unanichanganya.
Hapana, nakuomba mume wangu, nakuomba.
Unanivuruga. Kwa sababu wewe usiwe mara una waina, mara wewe mwenyewe mjiona mwenyewe maiti, mara unaona mimi, mara wewe wawili.
Nakuomba. Mungu.
Mimi sikuelewi je mke wangu.
Hapana mume wangu.
Kwa nini uko hivyo?
Mungu, kweli nakwambia.
Eh? Punguza mawazo.
Nimeitwa humo ndani, nimeitwa.
Hebu punguza mawazo.
Nimeitwa mume wangu. Sikia nikwambie mume wangu. Nakuomba kitu kimoja. Niko chini ya miguu yako mume wangu. Niko chini ya miguu yako mume wangu. Nakuomba tuhame hapa. Tuhame hapa mke wangu. Mume wangu, haki ya Mungu. Siwezi mume wangu, nimechoka mume wangu, nimechoka.
Unanichanganya mke wangu, unanichanganya.
Nimechoka mume wangu, nisikilize basi, nakuomba. Nakuomba mume wangu. Mume wangu nakuomba.
Hebu sikiza, sawa, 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 nakusikiliza.
Nakuomba nisikilize.
Nakusikiliza.
Tuhame hapa mume wangu.
Lakini naomba mimi unisikilize. Sawa? Tenda kwa mtaalamu.
Hapana mume wangu, unajua kabisa nyumbani kwetu haturuhusiwi kwenda mambo hayo, si kwetu ushirikina haupo mume wangu.
Sasa kwa nini? Eh?
Unajua kabisa haturuhusiwi kufanya mambo hayo. Na kwamba mume wangu tutoke tu kwenye hii nyumba. Mauzauza yamezidi, hii nyumba itakuwa ni ina vitu vibaya mume wangu.
Sawa. Sawa, naomba unisikilize.
Nakuomba, nakuomba mume wangu.
Sawa.
Mume wangu, si unanipenda? Unanipenda mume wangu. Na mimi nakupenda, lakini mume wangu naomba tuhame hapa mume wangu.
Nitajua mimi nitamaliza vipi tatizo, sawa? Hebu pumzika.
Hapana mume wangu.
Nitajua mimi namaliza nini tatizo. Ushaelewa? Kwa nini lakini imekuwa hivi?
Ndio maana mimi nakwambia tuhame hapa, hii nyumba haitufai mume wangu. Mimi mwenyewe sina amani.
Sielewi.
Tutoke hapa mume wangu.
Lakini sawa, nitajua mimi nifanye nini.
Natoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kumwaga maji machafu.
Na maana muda wote ulienda kumwaga maji.
Nimepitia na uani, nimepeleka mabeseni.
Ehe, na kazi niliyokuachia tayari ushamaliza.
Ndiyo, nyingine namalizia.
Lakini mke wangu, kila siku nakwambia kuwa makini. Sidhani kama unanielewa, kuwa makini. Sasa sikia, na hii dawa hii hapa, itengeneze, uingie jikoni. Ipo ndani itengeneze.
Sawa.
Kana basi sio kwa sababu kapewa 10,000 afu mimi nimepata 10,000 kana asumbui. Sijataka mimi sijamwambia chochote. Ndio maana kuja nani mafindo findo anaburuza mguu kama kawaida yake. Hivi bwana mafindo findo safi akoje wapi? Nikamwambia ndapi? Sokoni huko magenge 20. Ndugu yangu basi kutoka na zako kazole magenge 20. Chukua 300 yangu ikanichukulia sigara.
Na wewe ukaichukua leo.
Yaani kama nimefungwa.
Wewe yule umjui hapa, watu wote wanamjua yule mzee tabia yake. Wewe umjui yule ukachukua 300 yake?
Kama kaniloga.
Umjui?
Umelogwa, umejichanganya mwenyewe. Wewe una mapepe saa nyingine. Sio hata mwanga. Mbona mimi akinigiaga sichukui? Ina maana kama kuloga ni mimi anashindwaje kuniloga? Wewe una mapepe, si ulikuwa na nini unajua mwenyewe. Yaani wewe mambo yako ndio hivyo hivyo. Yaani ndio hivyo hivyo ubadiliki. Maisha yenyewe hapa yote unayajua. Kutoka hapo ukakute jitu kama lile ukajifanya ile huruma. Mwanzo yule hana huruma yule. Yule anaangalia mapato tu, hana huruma. Na wewe ukachukua hela yake ukaweka mfukoni alafu.
Mimi mafindofindo nitanitafuta. Yaani nikitoka, yani kesho tu pake kucha le, nitajua mafindofindo anigala yangu 10,000.
Asa kweli. Saizi nenda kamtafute ili nifanye mpango wako.
Saizi uongo. Kwa watu achana na mada ya pesa. Kama njaa ndo tushaka na njaa.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Naona leo kitu cha nazi leo.
Kama kawaida.
Na leo sibanduki hapa. Yaani hapo mpaka umalize kupika nile ndio mambo mengine yaendelee. Mke wangu.
Abe.
Ila sasa nimepokea taarifa kutoka kwa mama. Na taarifa nilizopokea sio nzuri sana. Hali ya kuwa najua kwamba wewe unampenda mama sana. Bado anaumwa. Na mimi nimepambana kadri ya uwezo wangu na nitaendelea kupambana. Ila usijali. Atarudi kuwa sawa. Sawa mke wangu.
Sawa.
Alafu sasa hivi nataka niende kuangalia dawa kwa ajili ya mama. Kwa hiyo naingia zangu ndani, nabadilisha nguo ili niweze kwenda kutafuta dawa.
Sawa, mimi nipo hapa napika.
Sawa, malizia kupika, mimi naenda kubadilisha nguo, nikirudi hapa mambo tayari, mambo mbashara, niende zangu kutafuta dawa.
Haya, sawa.
Haya, ngoja nibadilishe nguo hapa chapu mke wangu.
Haya.
Alafu na hii nilikutafutia kwa ajili yako bana. Nilipita nikakuta kizawadi huko. Nikasema mke wangu na apendeze, usije ukasema wake wa waganga wapendeze. Sasa
Haya, asante mume wangu. Haya.
Mimi wakati niko ndani huko nje kuna nazungumza nani?
Kakaangu yule Mudriki alipita tu kaja kaacha begi lake hapo, yeye mwenyewe kaondoka. Wewe ulivyo pale ndani hujaliona ile begi?
Sasa ndo ashindwa kuja kuniita mimi ndani huko kwa sababu bwana kuna shemeji yako ndani humo, ningevimba kama puto.
Umjui wewe. Yaani yule wewe umjui. Kakaangu mimi mkorofi hakuna. Alafu hajajue kama mimi naishi na wewe. Unafikiri mimi sura yangu hapa ningeweka wapi? Yaani angefanya balaa hapa, angefanya fujo, kila mtu angejua. Mtaa mzima, yani hata raha nisingekuwa nayo. Nimeona tu bora hivyo alivyoishia pale, akamaliza akaondoka, mimi mwenyewe nimeshukuru.
Sawa sasa. Mimi mbona mpaka tangu mpaka sasa kisa kinaingia mdogo wangu Kimodo simuoni.
Kimodo kalala, anajisikia vibaya, sijui njaa inamuuma, sijui, lakini mimi kanambia anajisikia vibaya.
Hapo kwenye njaa hapo mimi ndio mwenye makosa. Basi sawa mke wangu. Mimi hapa tajua kesho tunamkaje. Ila pesa shilingi 10 sina. Akiamka tu nitamvuta pembeni au tutaangalia gia gani tunamwingilia, tutapata 10,000 nyingine. Yule ana hela yule.
Sister vipi?
Safi kakaangu, vipi?
Safi.
Zatoka jana.
Nitakwambia nini dadangu? Kama nilivyokuambia jana, mji ushakuwa wa moto huu.
Mume wangu.
Lakini unatoka mbebe sawa.
Chukua msosi wako.
Ah, ni bebe.
Siku hizi bana.
Sasa salama.
Kweli nitakubeba baadaye. Sawa. Sasa wewe nenda kaoge. Ninatoka mara moja.
Wapi?
Dakika kadhaa tu. Naenda hapo kwa shangazi mara moja.
Kwa nini tena?
Kuna kitu tu naenda kuongea naye. Nitakapokaa sawa nitakwambia. Ila sichelewe, sasa hivi na.
Sawa, usichelewe. Sawa.
Sichelewe, najua sichelewe.
Ah, jitahidi uwahi.
Sasa na wewe usiende kuvamia huko chooni.
Ah, mimi najiandaa tu na ndugu zangu.
Haya, poa.
Jitahidi. So njaa na huko unazima huko.
Hapa hakuna cha kupoteza. Kanipe begi langu, mimi nitembee. Siwezi kukaa tena hapa.